Wananchi, mnajua miaka 59 ya utawala wa CCM ulipoifikisha nchi hii, watu wamekuwa maskini zaidi, na kila uchao umaskini unazidi. Wananchi wamekuwa wajinga zaidi, na kila uchao ujinga unazidi. Maradhi yametamalaki katika nchi yetu. Wenzetu ni kujisifu tu, lakini katika miaka mitano hii ya mwisho kumalizia mwaka huu, hali mbaya zaidi. Zaidi ni kwamba mwananchi sasa huna uhuru katika nchi yako mwenyewe. Tumemuondoa mkoloni, tujitawale ili sisi wenyewe tuendeshe nchi hii. Na nchi hii ni ya Watanzania wote, sio nchi ya mtu mmoja, sio ya nchi ya kikundi kifulani. Sote ndio tunamiliki Tanzania. Kwa hivyo kwa kweli tunastahiki kuchukia sana haya ambayo yanatendeka leo. Raia huna uhuru leo, vyombo vya habari havina uhuru leo. Ukisema kitu basi mpaka uangalie huku na huku, usikie kina mtu mwingine. That is not the Tanzania we want. Wala sio Tanzania aliyotoka Nyerere na Karume. Hii ni Tanzania nyingine kabisa, kinyume na matakwa ya waasisi wa taifa hili. Jana nikizungumza na wakili mmoja, tukazungumza swala hili, wanachosema wenyewe wamefanya kanuni za mitandao ya kijamii, ambapo kubwa anatakiwa kila atakayeandika kwa mitandao maudhui lazima apate ruhusa. Jamani, sasa wakili ndio akanipanua akili yangu, akaniambia unajua maana ya maudhui? Kama sijui. Akaniambia maudhui kama kule Mtambwe kumeungua moto, nyumba tatu nne zimeungua, hayo ni maudhui. Na ikitokea hivyo watakuandika lazima upate ruhusa. Jamani, hicho chombo cha kutoa ruhusa wana uwezo huo? Lakini ni katika ile ile kuminya uhuru wa Watanzania, kuminya haki za Mtanzania. Sasa ndugu zangu, tuna fursa adhimu. Watanzania wanataka mabadiliko. Watanzania wanataka mabadiliko, na mabadiliko lazima tupate wagombea wazuri ambao wataweza kuleta mabadiliko ambayo Watanzania wanayatarajia kabisa. Ni lazima tuhakikishe wagombea wetu wakiwa wao mbele na ambavyo zinapatikana bila matatizo yote. Hiyo ndio vision ya ACT Wazalendo. Naamini kabisa tukishirikiana na mimi, mgombea yoyote atakayeshinda kule Zanzibar kwa halali kabisa, nitampa mkono wangu na kumpongeza kabisa. Lakini na sisi tukishinda, msije mkafanya makosa ya kufanya mbinu na hada ya kutaka kunyang'anya kabisa kabisa kabisa. Mara hii tumekusudia, tumeazimia kulinda maamuzi ya wananchi. Sawa sawa, tutalinda maamuzi ya wananchi. Sawa sawa, sawa sawa.